Ni ukweli.
Hey bro, wacha.
By the way,
Bro, unampiga bana.
Bro, unaona sasa ameanza madharau. Unaona ameanza madharau.
Eh, wacha wacha kumpiga bro.
Unaona ameanza madharau. Ameanza madharau.
Bro. Ah,
Unaona ameanza madharau.
Eh, bro.
Usiniite fala tena.
Wacha kumpiga bro.
Usiniite fala.
Hello guys, masuala cup Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kile tunafanya, mnajua kile tunafanya guys. Unajua mimi nimeleta jamaa, nimesikia sijui ndiye ameoa sister ya Sonia, unaelewa? Nimemleta kwa hapa hivi na amekuja kibosi, umeelewa? So hata venye nimemchukua kama amesema yeye ni bosi, ni muhandle kama bosi, unaelewa? Kwaje bro?
Mimi niko poa.
Uko fiti?
Mimi niko fiti sana. Wenye naniona hivi mimi ni bwana tajiri. Nimekuwa poa. Cheki.
Wewe tajiri.
Mpaka zangu zangu tu. Sasa sijui nimekuja hapa kufanya nini lakini si unaweza nielezea.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Kevo.
Unaitwa Kevo.
Mimi naitwa Kevo.
Unajua nani hapa?
Mwenye sijui ni huyu. Na sijui mbona amekasirika kasirika na huyu ananiangalia vibaya.
Huyu anakuangalia vibaya.
Mimi hata sijui mbona ananiangalia vibaya.
Huyu ni nani kwako huyu?
Huyo ndio my beautiful, my one and only wife.
Unaishi na yeye?
Hiyo ni mambo tu yetu. Ni mambo tu yetu. Mi niko na keja. Shughuli yangu napiga poa.
Shughuli gani unapiga poa? Kazi
Shughuli kazi pande zote. Pande zote tu napiga poa.
Bro, unajisifu sana kwani?
Zangu tu. Zangu zangu.
Sawa. So tumekuleta hapa hivi tukuulize maswali kidogo. Na umesema hujaiona huyu jamaa.
Hata nashangaa umeniangalia hapa nikaa naweza nipiga. Sijui shida yake ni gani.
Huyu.
Usiongee vizuri. Mbona ongea ni kama usiongee vizuri.
Ndio kwanza nasimama kanda bibi yangu.
Utafanya.
Kwani kuna noma?
Mimi hata sijui ndo nashindwa nijui na ashaniangalia hivyo.
Kama bibi yangu.
Bibi yako ukimwangalia na kabibi. Babe, hebu mwambie, uniambie nani mtu wako? Mwambie.
Mtu wangu ni huyu technically.
Ana the funny thing anacheka. Amesahau hii watch na hii tenje, si ati sijui. Najua.
Oh, unajua kenye inaendelea. Eh?
So hata akichoose ana choose tu juu.
Nakufurahisha.
Sasa hata ni choose aje na mimi ndo mtu wake bro. So mwambie tu kweli. Mwambie ukweli. So story ni aje? Mimi nilikuwa nafanyanga kwa car wash. Nilikuwa nafanyanga kwa car wash fulani hapo. Sasa siku fulani dosi akakamkosha dinga. Mimi nikasema ni dosi tu yangu mjui, dosi tu fulani hapo hivyo tu.
Dosi mgani ama
Mimi nikasema acha niende tu ni makwela tu, unajua akionanga madinga. Mimi nikakutana na kwela safi.
Kwela mgani huyo wako hao?
Si mama hapo.
Ah, huyu.
Nikutana na mama.
Ukaenda na yeye.
Unaongea ni kama upendi pesa wewe.
Wacha tueleze.
Kwani rada si story ni yangu. So ikafika mimi niko na dinga tu hapo. Mimi na niko na makwela hivi. Nikaingia ni aje poa poa zangu zangu tu. Si akaingia. Nikamdrop. Nikachukua namba. Na hivyo ndo tulijuana na mama. Sasa sijui huyu sasa amwambia mama kuelezea, anajua huyu jamaa anaingilia wapi. Mimi namjua lakini hanijui.
Sawa basi poa. Unajua huyu?
Nishaimuona.
Ushaimuona?
Introduction nishaimcheki. Na ni yeye. I think ni sister mdogo. Sister yake mdogo last born wao.
Na sister yao mkubwa unamjua?
Nishaimcheki. Azi sijaimuona. Sijaimuona. Lakini nasikia ni mama with fans. Jo.
Oh.
Umeoa huyu msichana for how long?
Sasa hiyo ni kitu ya kufikiria.
Ndio
Najua nashindwa, ananiuliza kaa nani. Mimi hata simjui.
Ama hata hiyo
Ati
Mimi ni sister yake mkubwa na pesa yenye umekuwa ukiletewa ni yangu. Nataka kujuaje mumeoana for how long?
Aya, huyu ndo bebu ndo mama with fans.
Usimwambie juu haimhusu hata kama yeye ni mama with fans.
Aya, yenyewe hata imuhusu. Wewe bora umetuweka poa. Zako zako tu.
So nyinyi ndio mmekuwa mkikula pesa yangu.
Bro, uko na kiburi.
Mmekuwa
Ah, si zangu zangu tu.
Eh?
mkimiliki pesa zangu.
Zangu zangu tu. Cheki.
Eh.
Mama
Naona msichana
Wanaume wako kwa wanakuanga na kiburi hivyo by the way.
uko poa.
Unajua hata ule mwenye anaanza kiongozi
Ati unasema?
naona test yake venye ni mbaya.
huko.
Iko wapi test yako?
Si heri mimi sina mwanaume kuliko wao wenye uko nao.
Wa baba.
Wewe ni mtoto mdogo lakini uko na wababa.
Wa baba literally.
Mtoto mdogo.
Sasa nataka nikuulize hivi bro. Wewe umesema ufanyi kazi, si ndio?
Mimi sipigangi shughuli shughuli.
Kazi ni kukaa kwa nyumba. Kula na kulala, si ndio?
Ni kukaa tu kuwekwa.
Kula njugu.
Inaitangwa prince. Unajua kuna princess treatment. Sasa yangu unatoa hiyo inabaki prince.
Oh.
Zangu zangu tu.
Oh. Sawa. So huyu anaishi wapi?
Au anaishi na ufala. Anaishi na ufala.
Mbona muita fala?
Bro acha.
Jamaa.
Bro acha. Usipigane bro.
Mimi fala wako, mimi fala wako, mimi fala wako.
Na sio ulikuwa tusiana, mbona hutaki kutusiwa?
Mbona unaitana fala? Mbona unaitana fala?
Ndio nitakata hiyo do itakata kufika kwako ndio utashtuka.
Kwani wewe unatumanga hiyo pesa ndio katae kutufika kwake? Kwanza nafurahia venye anaongea kwanza. Pia wewe usikie venye wengine wanasikia.
Bro, nami si fala.
Unajua mahali anaishi huyu, anakaa na huyu. So wewe si umemuoa, mbona anakaa na huyu na umemuoa?
Sasa zetu zetu tu unajua sasa ni biashara sasa.
Zetu zetu ni gani?
Yako huko ana unajua ufala anakuanga ameboeka.
Oh, huyu fala. Bro si ile vita.
Anakuanga ameboeka. So sasa ikabidi mama kakama kanishoaje juu una juu si wewe nimekuelezea dinga yenyewe mimi yenye nilimteka nayo. Ilikuwa tu ni ya wenyewe. Alafu hiyo job ikakujanga ikaisha. So mama ikabidi tu tutafute shughuli. Sasa mama akanishow kuna jamaa fulani anafaa kwenda kuwekwa. Anafaa kwenda kupigiwanga story juu ameboeka, kuoneshwa tu mambo tu Nairobi tu.
Hebu ngoja. Ukikuja hapa, mbona umekuja hivyo na kiburi? We mwenyewe tunakulisha na pesa tunakulisha nazo ni huyu analeta. Mbona uko hivyo na kiburi unamwita fala?
Pole babe. Mdosi akikwambia ruka unaruka, lakini sasa
Sana ni fala sasa.
Afala tu bado ni wewe.
Sasa na huyu mwenye anaongea sana pia yeye amewekwa.
Najua hata mimi sijui nani, lakini naona kama niko saidi yake.
Sasa wacha nikuulize. Mbona ulikubali huyu aende kukaa na huyu? Aya, mko na mtoto na huyu?
Huyu ana
Azi. Sina njoo na mimi napiga shughuli. Hebu muulize alinipendea nini? Amuulize ndo hapo.
Nimekuambia aje, shukisha kiburi.
So
Hujaitwa juu ya hizo kiburi unaongelelea, hizo vitu unaongelelea, hata kuna mtu amekuuliza.
Lakini sasa pia anaongea nini hapa?
Sura mbaya.
Anaongea nini?
Mbona mko na mtoto na huyu?
Know your place. Jibu tu kenye muulizwa, hatuna mtoto.
Mbona?
Juu haezi, hawezi, hawezi zaa.
Hawezi nini?
Lakini shughuli ni safi.
Sasa kama shughuli ni safi,
So ndio maana ulienda huko?
haitengenezi the fact that huwezi zaa, hairekebishi anything.
So ndio maana ulienda huko?
Eh.
Anajua.
So unataka huyu akuzalishe?
Uko na shida gani na ni bwanangu pia?
So unazaa na huna pesa.
Ndio nashangaa.
Pesa niko nazo.
Pesa ziko. Mjua mnajifanya.
Mnataka kuzaa mlee mtoto na nini?
Eh, hizo za wenyewe
Mnajifanya pesa ziko.
Mnataka kuzaa mlee mtoto
ni zetu.
Pesa ziko.
na nini?
Mbona mko
Kozi kwa karibu kuenda hizo pesa zenye mko na
ule mtu
Wewe uko na mtoto, wewe
kiburi nazo.
utatunyang'anya
umezeeka uko na mtoto.
Mimi hata sitaki. Nani amekwambia sitaki?
hata wela.
Na si wache wengine wazae.
Nikitaka nitapata na sina hii mbegu ya umaskini.
Unazaa bila mtoto, bila pesa uende.
Wewe unataka kuzaa, wewe ni mdogo unataka kuzaa ukienda wapi?
Mimi sitaki kuzaa, umenisikia nikitaka kuzaa?
Na ni nini uko na shida wengine wakitaka kuzaa?
Unazaa bila pesa upeleke mtoto wapi?
Ona huyu
Ama unataka ishi venye umeishi?
Anataka kuadvise, anataka kuadvise.
mtoto. Unani advice?
Yeah, basi sina ni mimi niko na akili kukuliko na niwe mkubwa.
Na wa baba wapi wenye hawezi zaa ananiongelesha hivyo. Huyo angekuwa na mimba
Lakini
Atakuletea mimba,
already.
kusema ukweli unazaa mnazaa mlee na nini?
atakuletea mimba.
Ona hawa.
So bro, so wewe umewekwa.
Mi nimewekwa. Mi bora do inatoka. Mi niko tu sawa, maisha tu polite pale. Kutulia tu.
Sasa na nikuulize, juu umekuja hapa na kiburi sana na unasema hata unijui. Sasa mimi ndo ino kenye unawekwa nayo, mimi ndo na provide. Hawa wenye unaona hapa wanakupatia kiburi pia wao wamewekwa. Sasa nikuulize aje juu venye uko na kiburi na kwanza uliitikia, kwanza wewe ni mtu aina gani unaitikia bibi yako aende kuolewa na mtu mwingine ati juu ya pesa?
Hiyo si shughuli, hiyo si shughuli, hiyo si shughuli yangu.
Kwani huwezi jituma kama mwanaume? Hiyo si shughuli yako. Huwezi jituma kama mwanaume.
Hiyo si shughuli yangu. Si bora mi do inakaa, mi nimekuwa tu poa.
Na ikiacha kukama utafanyaje?
Sina tafuta tu mwingine, mwingine poa.
Enyewe mnafaana.
Upeana pia kwa bwana mwingine.
Mnafaana.
Palido iko tu, huko ndio niko.
So wewe unakujanga unalala na yeye na huyu pia anamchukua wanalala na yeye.
Huko ndio niko. Sasa au ni shughuli jamaa hata shughuli hawezi.
Ya anafunga tu na kama ndio mbao.
Ama hujaisikia hiyo?
Haizi mbao kama sio hiyo.
Wewe pia unafunga watu na kamba.
Ai, sasa hizo style mimi mama ndo shauri yake, shauri yake mimi bora tu do
Wewe unajua bibi yako anafungwa na kamba? Hii familia hii.
Nashangaa wewe inakuhusu aje?
imekaa.
Wewe mbona unauliza?
Na wewe unajua mambo mingi aje?
Hapana.
Si ni mambo yangu. Maisha ni yangu, like naweza live maisha yangu vile mimi nataka.
Wewe unajua watu wengine wenyewe wana date, unawajua wengine na you don't care, si ndio?
Mimi sijali.
Unajua nini, basically mi huwa si date.
Sijali. Standard ziko huku.
Basically si date watu wengine. Na date huyu na huyu.
So
Na mimi ni mimi unafanya?
Yes.
Wewe nakudinya.
Wewe nakudinywa.
Nusikie aibu ukisema hivyo baba mkubwa.
Hata usikie aibu ukisema hivyo kuhusu
Si anadinywa na wababa.
Kwani si anatakanga, si pia kwani ni mimi peke yangu namdinya?
Anadinywa na wababa pia.
mtoto mdogo na una yaani hata usikie aibu na uko na kiburi.
Bro, wewe uko na mademu wengine.
Jamii hata nashindwa ni inawashtua.
So wewe bora pesa iko.
Wacha watu wapendane, walambane. Ni bora pesa inatoka.
Hey. We?
Mimi shughuli sasa nashindwa. Kama huyu anakula huyu anakula huyu sasa.
Wewe haikuhusu.
Mimi hainihusu, mimi bora tu do. Ah, mimi niko poa, polite tu.
Bora unakula umewekwa.
Ai zangu zangu.
Si yenyu ni ndoa yenye hadi sijasikia mkiongea mapenzi tu ni pesa pesa pesa. Naona watu unaoa, naona watu unaoa.
Wewe unataka aje? Wewe ukikulwa na wababa mtu anakuongeleleanga.
Na uko na taste mbaya kwa wanaume msichana.
Wewe uko na mzuri.
Wewe uko na poa, uko wapi zako?
Uko na taste mbaya. Ndio maana nimekuachia.
Ndio maana hana mwanaume hata.
Ndio maana nimekuachia.
Ameshinda kikula na kulala tu huko nje.
So bro, ni kama mko na shida, kuna kitu tu iko mahali iko na shida. Juu huwezi kuwa proud huyu ana date huyu na bado uko na yeye. Hizo vitu zina happen aje mazo? Mnafanya nini?
Si ndio maana nakwambia unajua
Inakuangaje sasa watu ni watu wakubwa. Kila mtu afanye kitu anataka, unaona?
Bora tu tukue
umesema unaitwa Msafi.
Bora ukue, unaona?
open na kila mtu aseme kile anataka.
Umesema unaitwa Msafi.
Na hizo Msafiree.
Unajua sasa hizo swali unamuuliza unafaa usimuite bro mwanza na we fala, sawa? Sasa unaweza rudi kwake.
Sasa unajua sasa mtu atakula wewe timba ya kichwa.
By the way, ni ukweli.
Hey bro, wacha.
By the way,
Mbona unampiga bana?
Bro, unaona sasa ameanza madharau.
Tulia.
Unaona ameanza madharau.
Wacha kumpiga bro.
Unaona ameanza madharau.
Wewe mbona unaitana fala? Wewe mbona
Hey bro.
Ameanza madharau.
unaitana fala na pesa za wenyewe?
Usiniite fala tena.
Unaona ameanza madharau.
Bro simpige.
Usiniite fala tena.
Bro.
Usiniite fala tena.
Wacha kumpiga bro.
Usiniite fala.
naona wanaume wako.
Wala tujaingia kwa baba wako, usinilete zako.
Usiniite fala tena.
Wewe deal na ndoa yako huku
Wacha
Wewe
mwanzo ndo anze
kumpiga.
pia toka uende
kutuambia.
Mimi usiniite fala tena.
kwa baba wako.
Mimi usiniite
Yaani ndoa
Uringia baba wangu wapi gani?
fala tena. Asiniite fala tena.
Unajua uzuri tu, tunajua tu pale dem atarudi dakika ya mwisho.
Asi tutaona sasa.
So tutaona nani fala.
ndoa zako zote ziko chaotic msichana, and you are very proud.
Kwani unataka kujoin? Na ni nini uko na shida?
Sitaki, nataka kujitoa.
Ni nini unawashwa?
Na unaona huyu atakuacha tu.
Ni kama unataka huyu pia. Who cares?
Bro.
Wewe ukishaachwa si utulie.
Anaelekea kurudi kwa huyu, anaelekea kurudi kwa street.
Si utulie. Si utulie. Ukishaachwa si utulie.
Mimi sijaachwa, mimi ndo
Hadi wewe unaachwa next.
Na si ndio, itakuwa shida yangu to deal with, haitakuwa yenu.
naachana. Na uko na kiburi.
So we pesa, so pesa yenye huyu anatuma yote, anatuma kwa ndio una manage.
Achana na yako na kiburi na pesa zako, acha ziishe.
Si ananipenda.
Wanagawananga wakiwa wawili pale.
Bro, unajua mama yao wasichana? Mshaimita na mama ya huyu?
Unajua maswali zingine umeanza kuuliza. Sasa hizo zinaniudhi, zinaniudhi. Zinaniudhi. Mamake mama anamjua, si yule alinipeleka introduction ndo nilijulia huyu.
Ule. Ama pia ulikuwa unamnyemeleanga kidogo.
Hapana, huyo naye sasa. Yeye ni mtoto wa shule, ana do. Mi niko pali do iko. So unaona pale nimesimama hapa naona naweza toka na namba.
Tena hapo utoke na namba.
The only way unajua mama yetu ni through you.
Namba tena unachukua namba ya nani hapa? Ule wa huko.
Sasa nasikia mama with fans. Ah, zi ule
Ah, mimi sitaki wanaume wa maskini tena.
Oh, unaweza chukua namba ya huyu.
ni student. Nasikia sasa huyu ndo mama with fans.
Hata una aibu ukisema hivyo.
Yaani wewe bado unaongea tu hivyo.
Si nimekuambia unaachwa next. Si nimekuambia
Sasa nani fala hapa
Hata
unaachwa next.
sasa?
una aibu ukisema hivyo.
Nani fala hapa? Nani fala hapa?
Si nimekuambia unaachwa next. Si ndio huyo?
Na wewe ndio fala actually, ona vile nakaa.
Wewe nani fala hapa?
So unaweza chukua namba ya huyu.
Wewe utarudi kwa car wash wewe.
Unajua sasa mimi
Wewe utarudi kwa car wash
Yeah.
matusi hizo zenye wanatusiana zinapita tu hivi zinapita tu hivi zinapita tu hivi mimi
wewe.
Wewe una focus kwa fans.
Utarudi car wash mzee.
wewe ndo umenipata sasa.
Eh?
Wewe ndo umenipata.
Wewe ni fans.
Unaona
Mwanaume mzima unawekwa.
shughuli yangu, shughuli yangu.
Na uko proud, very proud.
Na nasikia huyu amesema sijui kumpea mtoto ndio maana alienda huko. So ukipata mtoto huko mtapeleka mle.
Huko hata sirudi, huko hata na waste time, huko sirudi.
Babe unaniwacha.
Ni nini? Si uende kwa mama with funds, si unamtaka?
Pole. Ilikuwa jokes.
Jokes gani?
Ilikuwa jokes.
Jokes gani mbele ya watu?
Si wewe umesikia ule amesema
Ilikuwa jokes.
Kwambia
anamtaka.
Atoe hiyo watch
marriages.
Hata hizo
kwanza.
Eh?
toa hiyo
Ilikuwa jokes.
Atoe hiyo watch.
smartwatch na nipe hiyo simu niende nayo.
Atoe hiyo watch.
Juu hizi ni gani?
Pole.
Pole nini?
Pole.
Bro, sasa uko na kiburi tena unaanza kunyenyekea.
Pole nini?
Atoe hiyo simu.
Si anaona pesa inaisha.
Hey.
Pole nini?
We?
Fala.
Sasa wewe umemkubali.
Hey.
Umemkubali mnawezana na yeye.
Huyu.
Hii?
Ah ah, mimi nimesema, mimi Msafiree nimesema sieki mwanaume tena. Sieki mwanaume tena.
Babe.
Kia anakuita baby.
Don't babe me. Tena umeanza kukua humble. Haya, kujeni muone. Sasa tena umeanza kukua humble.
Sasa wewe unataka aje?
Don't touch me.
Mimi niko na mtu wangu.
Unajua nitakupiga, si unanijua?
Babe, si umenisamea?
Ni nini?
Babe.
Enda huko, enda ukae huko.
Tuna solve.
Babe.
Bro.
Usinikaribie. Mimi unajua nitakupiga, mimi si ule.
Sitaki mambo yako. Simama na huko.
Babe, sasa unataka nirudi wapi?
Mwanzo yeye nakusuu.
Simama hapo.
Si hajasema amekuacha na hiyo ni mambo
Sasa
Na bado
yenu.
unajua ananiambia ananiwacha.
unaongelesha sister yangu unataka.
Eh?
Eh.
Si wewe ndio unaniambia ananiwacha.
Nakusuu.
Anakuletanga pesa?
Naweza kusuu.
Na pesa na wako nayo, sina kwambia yule jamaa anatoboka.
Aya, kuna vitu zingine nakuletanga unaweka.
Miaka 35.
Tumeinvest.
Umeinvest pia?
Huoni tu ndevu ndevu hivi. Jo.
Umeinvest na yeye ama wewe umeinvest kivyako?
Mi kivyangu na pia
Juu unajua huyu ni very stupid woman.
So umeinvest kivyako kama
tumeinvest wote, kuna zangu.
Not as stupid as you, una
Wise man.
Eh?
huyu.
Kuna zangu na kuna zake. Aha.
Ni nini unanijaji na uko na wababa wakusaidii?
Mimi sina baba, hadi unajua.
Unakuwa fucked for money na ukusaidiwi.
Anakunyishwa pombe tu.
Ni pombe tu, ni pombe tu.
So bro,
Venye ulimkunyisha ndio mfanye threesome.
Wewe unajua ule analala na huyu.
Ndio maana nimekuambia mi hiyo ni shughuli yao. Mimi
So tuseme huyu anadate bibi yako pia. Huyu aenda lala na wasichana wengine, akuja lala na bibi yake tena, bibi yake akuja lala na wewe.
Hata uogopi magonjwa.
Uogopi?
Mwanzo wako na maugonjwa.
Bora akirudi ako na do.
Kwanza yako na kisonono mingi sana.
Hiyo inihusu.
Hizo visonono wewe ndio umempea
Zake zake. Zake zake.
Chunga sana kuletewa.
Nimemtoa nikitoa wapi?
Oh.
kwa baba.
So hata
Huyu ni baba pekee nishikuwa naye na mlini force. Kwani hamsikii?
Kwa baba.
umesema wewe ndio ulimbreak virginity.
Eh,
Hebu sikia venye hii. Unaona hii kitu iki make sense? Bwana ya sister yangu, bwana ya sister yangu.
najua anajifanya ni kama afurahiangi. Anafurahianga.
Nani anajua mama, nataka unipende namba ya mama yenu. Sawa? Eh,
Kama ingiza namba ya wazazi.
Namba ya mama ukitaka nakupea.
mama yao.
Eh, kuna namba ya mama yao.
Ah, niko nayo.
Eh, boy.
Oh, kupia huko na namba ya mama yao.
Ah, si ni mzazi.
Sharp boy.
Eh?
Mzazi.
Oh, kuna namba yao. Mnaongea na yeye? Kama zetu zetu.
Ah, zetu zetu tu. Namba yake ndakupea. Eh.
Zenyu zenyu tena gani?
Zetu zetu tu.
Unaongelelea nini na mama yangu?
How often do you guys talk?
Ah, baby, hiyo ni story ingine tutapiga tukiwa huko.
Story
He.
Mimi sitaki kuongelea.
ingine gani? Sema hapa, like tumesema kila kitu hapa, mbona usiseme hapa?
By the way, kila mtu tumekuja kutoa kila mtu aseme ukweli yake.
Sasa ulinipeleka introduction hapo ndo nilimjulia.
Ehe, na namba yake unafanyia nini?
Eh, advice tu.
Juu sikuwa mput in contact.
Unajua sasa yeye ni mzee, sasa advice unajua
Advice gani? Huna mama yako akuadvise?
ni advice tu.
Sasa nataka tufanye hivi.
Mamangu ni Gen Z.
Nataka nileta mama yenu hapa. Si umesema bro, pesa ingine ukipewa unagawia huyu na wewe unapelekea nani? Na huyu ana mama yenu kuna pesa inaenda huko?
Eh, kuna pesa inaenda kwake pia.
Eh? So hii story yote ni mama yenu ndiye alipanga hizi vitu zote.
Eh, kwanza nafaa kuja juu hizi scandal zote zilianza kwake.
Si ndio?
Yeye ndo alianzisha hii story yote.
Sawa.
Hadi ni alinipeana kumbaba.
Sawa. Yeye ndiye alikupeana hapa, si ndio?
Na akanivunjia ndoa.
Wakiwa na huyu.
Mama yako alikuvunjia aje?
Mm.
So moja sasa shida si nini?
Si alipeana huyu kwa bwanangu.
Sawa.
Shida si
Ikaribikanga hivyo.
Hadi ndio maana siwezi enda kwake tukifunga shule.
shida si
Naona anaweza niuza tu tena.
my love. Shida si
Oh, kwa mama yenu?
Usiniite wewe.
Sawa. Wacha utanipea namba ya wewe ndio utanipea, wewe ndio utanipea.
Eh.
Sawa?
Mm.
Haya, poa.
Kuna huyu atuelezea ametoa wapi namba yake.
Sasa
Hiyo sasa hiyo ni baadaye mama yenu akiwa hapo ndio tutachunguza hizo stories zingine.
Eh, atatuambia.
Si ndio bro?
na next time msiniite shughuli ina do.
Wewe ni zetu zetu tu.
Pesa tu ndio unafikiria na hadi si ati uko
Msiniite shughuli ina
Umechizi bro ama
na
pesa. Mimi nakonga tu hivyo.
umechizi?
Chizi na
Sifa anajua
Eh?
pesa.
kutengeneza pesa.
Nakonga tu hivyo. Shughuli eh.
Haujachizi?
Huwezi tengeneza pesa, huwezi tengeneza watoto. Wewe shida yako nini?
wewe acha kuongea, si pia utengenezangi pesa, si unakulanga
Wewe
Ndio maana sasa
pesa ya sistangu.
unatengenezanga nini?
mwambie, najua jamaa anaongea na mimi namtengeneze.
Wewe umetengeneza nini mjuaji?
Namtengenezea bibi. Namtengenezea mtu wake.
Sasa wewe na yeye nani anatengeneza mwingine bibi?
Si mimi ndo namtengenezea, yeye anaendea bibi ameendea huko do. Hiyo shughuli nyingine ya kutengenezana sasa ni yangu.
Si huwa anatengeneza do, wewe unamtengenezea bibi.
Hiyo pati ya kutengenezana juu unajua huyu, najua unatengenezeana. Huyu hakuna kitu anajua kutengeneza. Hakuna.
Si anatumiwa tu.
Hakuna kitu anajua kutengeneza huyu.
Nimekwambiaje? Hapa mambo itaivana tu, si unasikia?
Na ninakuambia usiruke
Haipande.
Oh, umeanza kunyemelea huku?
familia yako, una side na hao wanaume wenye
Si wewe sasa wewe venye
Eh?
wanakutumia tu.
Si nasikia umeanza kusema
Ndio
Wewe utumiki.
mama.
Mimi situmiki na mtu.
Huyu
Unatumika na wababa, we mwongo wewe.
Wababa gani? Wababa gani?
Au wababa wako.
Wewe ni unafusikia bwana wababa wanaume hapo wanakutumia.
Au wababa wako. Unadhani zako ziko chini ya maji,
Unaruka familia yako juu ya wanaume.
Na nashangaa anaongea nini huyu msichana?
unadhani iko safe?
Wewe unataka
Unaongea.
Sasa ako very messy,
Na yeye ni kubwa.
Unaongea.
ameekana, ameekwa, wote hawana mbele wala nyuma na bado uko na kiburi ya kuongea.
Si wewe pia huyu ni wako hapa, uko Messi na yeye hapa.
Mimi ndo nimemweka, wewe unaekana na pesa yangu.
Na si ameachana na yeye, si ameachana na yeye.
Mimi namweka na pesa yangu, wewe unaekana na yangu.
Wewe hadi saa hizi unaona true colors zake na bado unataka kukaa na yeye.
Inakuhusu nini? Relationship yangu inawahusu aje? Relationship yangu inawahusu aje?
Ah, hiyo haituhusu.
Ni kama mnawataka.
So ni hata mama yenu.